NAUTHALI, kwa nini usije upande wetu? Binadamu hawana jema. Unaweza ukafa leo na wasije msibani.
Mimi nimezaliwa kusaidia watu na sio chengine.
Hawa watu hawatakushukuru.
Hata asiponishukuru ni mimi, sio wewe.
Shikamoo bosi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mimi nimekuja hapa tangia jana, lakini sijafanikiwa kabisa kukuona. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Tulikuwa kwenye harakati za kumtafuta dada Sheria. Nikaona si vibaya niende nyumbani nikamsalimie mama.
Oh. Vipi mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri tu, lakini nyumbani sio kwema.
Nyumbani sio kwema? Una maana gani kusema hivyo? Ina maana kuna shida? Hebu niambie kuna shida gani?
Kaka yangu amechanganyikiwa. Sasa kwa hali ambayo anao kaka yangu, nikaona siwezi kufanya kazi tena hapa.
Chuni, inamaanisha usingenikuta hapa basi ungeingia ndani ungechukua kila kitu chako na kuondoka, sio?
Hapana, ningekusubiri urudi ningekwambia.
Chuni, kumbuka hapa nyumbani tumeshakuzoea. Na pia tunakuchukulia kama mmoja mwanafamilia. Tumezoea huduma yako nzuri, ufanisi wako wa kazi. Tafadhali nakuomba, endelea kubaki hapa nyumbani. Ikiwezekana ukipata nafasi siku moja moja, ndio unaenda kwenu kuona wazazi pamoja na kaka yako.
Hapana bosi, ni lazima niende. Kama nitakuwa nimekosea naomba unisamehe sana.
Okay, it's okay. Kama unaona ni maamuzi sahihi hayo ni sawa. But kabla sijasahau, NAUTHALI yuko wapi?
Hapana, NAUTHALI sijamuona.
Hujamuona? Unajua yule ni mtoto mdogo. Atakuwa ameenda wapi? Au mmemwacha wapi?
Mara ya mwisho alikuwa na kaka Yashkan.
Yashkan. Yashkan yeye yuko wapi?
Mimi sijui ameenda wapi.
Yashkan. Huyu naye atanitambua. Sawa. Nenda kachukue vitu vyako. Jiandae kwa ajili ya safari. Najua huu mwezi haujatimia bado. Lakini baada ya kujiandaa wewe pitia hapa ili nikupe ujira wako.
Sawa bosi, asante sana.
Karibu.
No, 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 sorry. No, no, no.
Kaboma, nina siku ya pili sasa sijaingia chumbani kwangu wala kubadilisha nguo.
Koma wewe. Hivyo mwanamke, ni maneno gani nitaongea utakaa na kuelewa naongea nini? Nimeshakwambia ni marufuku kupaita chumbani kwangu mimi kama chumbani kwako. Mule sio chumbani kwako, mule ni chumbani kwangu mimi. Tena koma mwisho leo.
Lakini Kaboma, hacha kujizima data. Mimi na yeye tumefichiana siri ngapi?
Siri. Siri.
Yaani wewe ni mwanamke mpumbavu sijawahi kuona. Yaani unafanya maovu yako ya ajabu ajabu ukitegemea kuna siri umenifichia. Haya, niambie siri gani? Siri ndio nini? Tena usije ukanipandisha hasira, nitakufukuza kwenye hii nyumba kama mbwa.
Mm. Oh. Mm. Ah. Mm. Mapenzi, mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, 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 mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, mapenzi.
Baba, usipepese macho. Wewe mwanamke achana naye, kwa sababu hafai kuwa mwanamke wa mtu. Mimi narudi hapa sio muda mrefu. Kama unahitajika kazini kwako, nenda kapige kazi. Ni mimi hapa mtoto wako NAUTHALI.
Simama. Simama! Piga, nitakupasua. Nisikilize kwa makini. Naomba ninachokuambia ukifate kama ninavyosema. La sivyo nitakuja nikupasue nikuue. Nyanyuka hapa, nenda chumbani, chukua kila kinachokuhusu na uondoke nyumbani kwenu. Now! Toka nyumbani kwangu. Toka kwenye nyumba yangu.
Mm. Oh. Mm. Ah. Mm.
Kwani kuna nini? Mbona shangaa?
Ameanguka.
Achana naye bwana.
Twende bwana tukamwangalie.
Sasa unamwonea huruma nini? Ah, tuondoke zetu bwana. Ah.
Twende tukamwangalie bwana, naye binadamu.
Twende. Mbona anapumua?
Kwani alikwambia mtu alizimia apumui nani?
Achana naye, ataamka bwana.
Sema hali yake sio mbaya sana.
Ushawahi kufa brother? Ama zako ama zangu. Nitakukamata tu.
Mapenzi, mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi,
Lakini usingempiga.
mapenzi, mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, mapenzi.
Wewe umetoka wapi?
Kuna sehemu nilikuwepo, lakini jana usiku nilikuja nyumbani nikaoga chap chap, alafu nikatembea usiku ule ule.
Ah. I see. Ah! Kakako anakutafuta wewe. Na endapo atakuona lazima akuue. Uhai wako utakuwa mwisho.
Na Usali hajapatikana,
Bado hajapatikana.
sijui nitafanyaje. Vipi kuhusu ulivyokuja?
Ah! Mimi bwana, nilivyorudi nilisemwa. Na mimi bora unipige kuliko kunisema. Lakini kwa siku ya jana nilivyosemwa nililia vibaya sana. Yaani nililia, nilihisi bilinganya pamoja na maini yamekutana sehemu moja.
Vipi kuhusu sheria?
Yaani huyo sheria kafukuzwa kama mbwa. Hivi sasa hayupo. Yaani nimekurupuka tu hayupo. Lakini kifupi kashaachwa. Kaachwa. Na yule ni mtu alivuma kule Songea. Na kaka yako alikuwepo Mafia. Hakumpata shilingi 10. Lakini anyway, mimi mwenyewe sihitaji kibarua changu yote nyasi. Acha tu niendelee na msako kumtafuta NAUTHALI. Nimesikia bwana Mahala, bwana Uchebe mustachi, kipuli. Naomba nipite. Okay, space ipo. No. Come back.
Magomba, una shida gani kakaangu? Mapenzi yapo. Muda ukifika na wewe utampata mwanamke utakayemuoa.
Unazungumzia muda gani?
Hebu Magomba, acha kujifanya kama umevurugwa. Unatia aibu. Ona mpaka mimi jana nimeenda kuacha kazi kwa ajili yako. Wewe huoni kama tunaenda kuingia kwa matatizo makubwa ya njaa?
Umemaliza?
Ehe. Na hilo panga unaenda nalo wapi?
Nilipanga naenda kumuua Switi. Na hata kama nikikamatwa, naomba msilie. Kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe nimelipanga muda mrefu tu.
Mapenzi, mapenzi yanaumiza kichwa changu.
NAUTHALI, kwa nini usije upande wetu? Binadamu hawana jema. Unaweza ukafa leo na wasije msibani.
Mimi nimezaliwa kusaidia watu na sio chengine.
Hawa watu hawatakushukuru.
Hata wasiponishukuru ni mimi, sio wewe.
Sumu ya kumuua huyu mtoto hii hapa. Kazi kwako mzee Kilua.
Hakika umefanya kazi nzuri sana Naifati.
Naifati, sisi na binadamu ugomvi wetu ulishaishaga tangu karne ya 7. Kuwaua ni kujitengenezea uchafu mwilini mwako, na kuanzia sasa huku kwenye falme za kichawi hatukuhitaji tena. Kaa huko huko kwenye ulimwengu wa nuru, kwa sababu mikono yako imejaa damu, kwa sababu mikono yako imejaa damu, kwa sababu mikono yako imejaa damu.
Kwa hiyo
Lete kwanza hiyo sumu. Huyu dogo ana ushawishi mkubwa sana. Hakika hata ulimwengu wa giza anaogopeka. Ila mimi siogopi chochote. Fanya uite wenzio. Kuna kitu nataka tujadili.
Ehe, kuna nini?
Hamna kitu. Kama Makagali hayupo ni heri niondoke zangu.
Sasa unaondokaje kama ulichokifata hapa hujakipata? Alafu mbona kama una hasira namna hii? Mungu wangu, kijana anapanga, kijana anapanga, kijana anapanga, kijana anapanga, kijana anapanga. Mama! Kuna nini kinaenda kutokea Mungu wangu?
Ni nini? Mbona tumbo langu linauma ghafla na kuacha ghafla? Au kwa kuwa sijapiga nyota ya sauti, mwanangu itakuwa na shida huku tumboni. Mume wangu akirudi nitamwambia nipe hela niende hospitali.
Wewe vipi? Na mbona unagonga milango ya watu kama chizi? Uko sawa? Una shida?
Sweet yupo?
Hivi unajitambua kweli? Hii sio sheko hiyo hapa. Sawa, mimi ni kaka na Sweet. Naomba tutambuane basi. Wewe ni nani?
Mimi ni shemeji yako.
Nini wewe?
Mimi na Sweet ni wapenzi.
I say, wewe dogo, nahisi una roho ya mtu. Na kama una roho ya mtu, kuna kitu unakihitaji. Hebu jiachie basi.
Wewe unamuita umuiti? Kwa sababu naweza nikaruka na wewe kivyovyote vile, unisumbui yani. Nakuweza yani. Oh, nakuweza mwanangu.
Au sio? Sasa ngoja nikuitie.
Bwanako yupo wapi? Bwanako yupo wapi? Nakuuliza wewe, bwanako yupo wapi?
Kaka, mimi huyu mtu wala simjui. Nenda tu kaendelee majukumu yako.
Niliamini atanipenda mimi, ila kampenda mwingine. Sikuamini mapenzi na nini, ama na nuksi pengine.
Yeyote alohusika katika hili ni mali yangu. Nitamua yeye pamoja na vitukuu vyake kwa kuvichoma na kuvigeuza mafuta ya kupaka.
Magomba mdogo wangu, shida nini? Magomba, na kuona mara zote tu mapanga, sijui nini, nashindwa kukuelewa.
Ashakum sio matusi dada. Naomba nikuulize kitu kimoja. Na naomba unijibu kama inavyotakikana. Hivi mapenzi ni kitu gani?
Mapenzi?
Magomba, mbona niuliza swali gumu sana?
Mimi hapa kuna mtu nimempenda, lakini yeye hanipendi hata kidogo. Nafanya kila kitu kwa sababu yake, lakini hajawahi kunielewa. Sasa wewe ni dada yangu, mtu ambaye nimekuzoea manununu. Ndio maana nimeamua nije nikuulize, labda unaweza ukafahamu.
Okay, sawa. Ninavyofahamu mimi Magomba mdogo wangu, mapenzi ni kitu kizito sana. Mapenzi haya yanakwenda kwa hisia. Hisia hizo ni za watu hawa wawili. Pindi wakutanapo, kama kweli wamependana, macho tu huwa yanaongea. Sijui wewe umekumbwa na lipi sasa kati yako.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi kuna mtu nimempenda, lakini yeye hanielewi hata kidogo. Nafanya kila kitu kwa sababu yake. Yaani si niongee nini, lakini huo ndio uhalisia ambao umenikumba.
Pole sana mdogo wangu, ila ipo siku yataisha tu. Umeelewa?
Sawa dada, asante sana.
Nitafute, maana sasa hivi nataka nitoke. Nitafute kwa wakati ujao, nitakupa mengi zaidi.
Asante sana, nashukuru.
Sasa mimi nataka nitoke. Kama unataka kuingia ndani umsubiri rafiki yako, ingia ndani.
Hapana, nitaenda nyumbani.
Basi sawa.
Vipi kuhusu kafara yako? Umeishia wapi?
Nakusikiliza wewe mshirika wangu. Maana mpaka sasa hivi nimetoka kuangalia mtoto ni jinsia gani.
Na baada ya kuangalia umegundua ni jinsia gani?
Hapana mshirika, sikufanikiwa kujua. Maana wakati nafanya uchunguzi ndipo wewe uliponiita.
Jitahidi haraka kufanya hiyo kafara, kwani hiyo kafara itakuwezesha kuwa na nguvu zaidi.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Sasha,
Mzee Kilua,
ilikuwaje? Kwa sababu kwa taarifa tulizozipata wewe umeshakufa.
aliyoambia taarifa hizi ni nani?
Ni masomo.
Ni kweli nilibanwa sana na wachawi fulani hivi wa ulimwengu wa giza, lakini sikufanikiwa kufa, bali niliigiza kama nimekufa. Naye Masomo amejuaje taarifa hizi? Maana mimi sikwenda naye.
Alisema rafiki yake ndiye aliyekuona, kwani huyo rafiki yake ametokea huko huko kwenye falme za kichawi.
Sawa, basi hiyo ndio hali halisi. Na vipi kuhusu nyumbani kwetu?
Ndugu walifanya taratibu zote za mazishi wakiamini kwamba umepotea kimila.
Kama ni hivyo sawa, nitakaporudi nyumbani nafikiri hawatoshangaa sana.
Hakika hiki kikao kilikuwa ni kizito sana, lakini kwa dharura hii hapana, siko tayari kuendelea na kikao. Naomba leo iwe ni siku ya Sasha.
Licha ya yote hayo mshirika, nilitegemea Malkia Naifat atakuwepo leo kwenye kikao.
Ni moja ya sababu iliyosababisha niahirishe kikao hiki. Sijui amepata dharura gani. Naomba turudi nyumbani kwetu.
Nausari.
Oya.
Semaje?
Mnathubutuje kupita nyumbani kwetu? Na mnajua mimi na nyinyi ni chui na paka.
Hii ni njia kama njia nyingine, na sisi tunapita njia. Kuna tatizo gani hapo?
Acha kuongea upumbavu wewe. Malaya nini wewe? Oya, sikilizeni sasa. Sikilizeni. Salini sala ya toba. Hapa hatoki mtu na waua wote.
Kitunguu ameenda wapi? Au kanitoroka?
Malkia Nausari, tunatamani sana kukusaidia, lakini tunashindwa kwa sababu huyu aliyokushikilia ameweka mitego mingi sana, na sijui tunakusaidiaje, ila usivunjike moyo, bado tunatafuta njia za kukukomboa. Na kuhusu baba yako mdogo, ngoja tukamsaidie.
Lakini atakuja kumsaidia nani? Na nikitoka hapa nitakuja kumuoa huyu binti kifo cha aibu sana.
Mmepiga hatua kubwa sana na mnastahili hongera.
Kabla ya kutupatia sisi hongera, inastahili hongera zote hizo tukutunukie wewe, kwa sababu kwenye huu mpango umehusika kwa asilimia kubwa sana.
Na mliwezaje? Maana Nausari sio wa mchezo.
Naifati ni chuma Sasha. Kiufupi pale tumelamba dume.
Nilimpata kwa tabu sana, nusu nipoteze uhai wangu.
Ndio maana nikasema unastahili hongera.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana nina hali mbaya kama unavyojua. Mume wangu nishamtafunaga.
Sawa, twende.
Na vipi kuhusu mchawi Makopakopa? Ameenda wapi? Maana hata kwenye kile kikao sijamuona yeye pamoja na masomo.
Kuhusu mchawi Makopakopa ni story ndefu sana, nitakuhadisia. Lakini kuhusu mama Somo ni uvivu wake tu wa kuhudhuria vikao.
Sawa.
Vipi?
Kuna ndoto nimeota, hiyo ni mbaya sana kiongozi wangu.
Ni ndoto gani hiyo?
Inamuhusu Malkia Naifati.
Anataka kukupindua, anataka kukupindua, anataka kukupindua, anataka kukupindua.
Na wewe nakuamini. Ukiota umeota.
Hilo jambo litakuwa na ukweli ndani yake, lakini naomba unipe muda ili niweze kulifanyia utafiti.
Ndio hivyo mshirika, nimeona bora nikufikishie hizi taarifa.
Kunywa maji.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka kwa Omari. Alinitumia message alisema kwamba anaumwa.
Yaani huyo Omari naye kila siku maradhi haishi kwake. Kwani namna hiyo mdogo wako jamaa kila siku anaumwa. Alafu nikwambie kitu. Rafiki yako Magomba kaja nyumbani. Anakuulizia. Yaani unapomtizama Magomba anatia mashaka makubwa sana. Anapanga mkononi.
We. Ehe. We.
Sijui ana shida gani yule mtoto.
Kweli?
Nina sababu gani za kukuongopea?
Magoma amechanganyikiwa dada. Na kwa maelezo ya mama yake anasema amevurugwa kisa mwanamke.
Aha, hapo sasa naanza kupata picha. Kumbe ndo maana alikuwa staili ile.
Ndo hivyo. Sasa mimi naomba funguo mimi nikapumzike. Maana nimechoka choka hapa hata sielewi.
Sasa kwa nini usiende kumuona rafiki yako?
Mimi nitaenda.
Fanya hima uende. Hali yake sio nzuri.
Okay, nitaenda.
Utaenda?
Oh, eh, ah, mapenzi, mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, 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 mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, mapenzi. Niliamini atanipenda mimi, ila kampenda mwingine. Sikuamini mapenzi na nini, ama na nuksi pengine. Oh la la, mama, mama. Nilimwonyesha mapenzi kwa maana mpenda sina mwingine. Haya mapenzi yanaumiza moyo wangu jamani mie. Nami kung'ang'ana siwezi, haya maumivu ya mapenzi yalofanya nilie niumie mie. Mie. Unanifanya mwenzako na kona, nauguza taratibu dona, alafu aliponi, haliponi. Unanifanya mwenzako na kona, nauguza taratibu dona, alafu aliponi, aliponi.
Usongee kwa sauti. Kaka yako yuko ndani na analia kama mtoto mdogo kwa sababu ya mwanae.
Nafikiri utakuwa muda mzuri wa mimi kwenda kumwomba msamaha.
Sikushauri kwenda. Kwa taarifa za mwisho ulizozipata, wewe ndio ulotembea na NAUTHALI.
Ni kweli, lakini sijui alinitotoka vipi yule mtoto.
Acha kuongea maneno mengi, au nataka niunguze mechi? Kama
Basi kaka, natoka.
usije ukanyonywa kizazi. Do you believe me? Na hii nyumba lazima niitawale mimi. Na nitakuwa mwana familia, sio tena mfanya kazi kukaa getini. Nitakaa ndani kwenye makochi na kai. Acha nikaangalie matunda kwenye friji, sio amebakia.
Wewe vipi? Mbona niangalia sana?
Kwani kuna ubaya gani mimi kukuangalia?
Sio vibaya. Naambia shida nini?
Pale ulipotoka tu, tumbo langu liliniuma ghafla. Nusu roho yangu itoweke, maana maumivu yalikuwa ni makali sana.
Sawa. Wewe una wazo gani?
Nilikuwa naomba nipe pesa ili niende hospitalini nikapate vipimo zaidi.
Binadamu yoyote maumivu ya tumbo huwa yanamkuta. Mimi mwenyewe sina mimba, lakini maumivu ya tumbo huwa yananisumbua sana. Mimi sina hela ya kuchezea. Kama huna uwezo wa kubeba hiyo mimba, nipe niibebe mimi mwenyewe.
Sasa maneno yote yametokea wapi? Huyu mwanaume ana nini? Na hapa kaingia saa ngapi? Mbona sikumbuki kama alipita?
Aliyekwambia unimwagie maji yako ni nani? Hiki kiberiti chote kitaishia mwilini mwako. Nitakuchoma nyusi mpaka kope.
Siogopi kuchomwa. Na wewe kama ni mwanamke kweli, njoo nifungue hapa tucheze ngoma mbili.
Kabla tujacheza ngoma mbili, pambana na hiki kiberiti kwanza.
Naifat, huyu binadamu amekukosea nini wewe? Kwa nini unashindwa kutumia akili?
Mnataka nitumie akili gani? Kwani ni mara ngapi tumeua na kuwatesa binadamu?
Huwa tunaua watu wenye hatia. Sasa huyo binti ana hatia gani?
Mbona mnataka kunichanganya? Ina maana hata nikiomba msaada hamtaki nisaidie?
Aliyekupa ruksa ya kuja huko kwenye ulimwengu wa nuru ni nani? Mawili, ukubali kuishi huko huko milele au umnasue binti mdogo na urudi huko haraka iwezekanavyo.
Samahani mdogo wangu, naomba nikutume pale dukani.
Sawa, hamna shida blaza.
Naomba kanichukulie sumu ya panya.
Sumu ya panya, nyumbani kwenu kuna panya?
Kuna panya wengi sana. Sinaona mpaka wanatobolea nguo zetu hizi.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Nimekutupa ukipenda, bora uishi kasanamu. Akwaheri mwana kwenda, umenishiki
Kupanga ni kuchagua, na ni ngumu sana kuumia kutokana na kidonda kilichokuwa kwenye mguu wa mtu mwingine. Wewe ni Mungu unayoishi na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Naomba unipokee, muda wangu wa kurudi nyumbani umewadia.
samie sidhani.
Kwa nini umemwaga?
Magomba, hujafikia huko. Umri wako unakuruhusu wewe kupambana.
Nakuuliza swali moja tu, naomba unijibu. Kwa nini umemwaga?
Okay. Naomba unisamehe sana. Lakini sikutarajia wewe ufanye hichi ambacho unataka kukifanya wewe.
Hivi unajua mimi napitia mambo mangapi kwenye maisha yangu? Niseme nikupe viatu vyangu, utaweza kuvivaa wewe? Toka nyumbani kwetu.
Anatafuta nuru, dunia wapi nkimbilie? Maana tayari nilishaoza kibudu, narudi kwako nukie.
Hiki ambacho unakifanya ni kosa la jinai Magomba. Endapo nikaenda kuripoti polisi, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kwenda kuozea jela.
Mimi siogopi polisi wewe. Na mimi siogopi chochote kwenye maisha yangu. Na kama hao mapolisi wapo, kwamba wao wanalinda watu pamoja na mali zao, kwa nini hawanilindi mimi dhidi ya Switi? Ina maana wao mimi ninavyoumia kwa sababu ya Switi. Kwa nini hawatetei? Kwa nini hawatetei nakuuliza? Kwa nini hawatetei? Kwa nini hawatetei?
Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, leo umezingua. Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, umezingua. Kilio msiba sana, oi oi oi. Oi oi oi, najuta kukujuaga. Oi oi oi. Oi oi.
Niambie Makagari,
Switi, hili jambo lipofikia sio pazuri. Naomba ufanye nusura.
unazungumzia kuhusu nini?
Hali ya Magomba sio nzuri. Na hapa ninavyokuambia tumetoka kupokonyana sumu. Na hii yote kwa sababu yako.
Sasa mimi yale ya Magomba mimi inanihusu nini?
Jaribu kumuonea huruma rafiki yangu. Ataenda yule. Au unapenda vile anavyotembea na nguo za ndani kichwani?
Naona huna hoja. Naomba niondoke. Kwa heri.
Switi.
Huko ulikotoka
Mbaya.
mbaya? Kwani imekuwaje?
Tusipokuwa makini Magomba tutampoteza mchana kweupe. Na isitoshe sasa hivi imefikia hatua mbaya. Anataka kunywa sumu.
Sumu tena? Kwani yule kijana ana shida gani? Au atakuwa na matatizo ya afya ya akili nini?
Mimi sijui.
Lakini vijana wa siku hizi nyinyi mna matatizo sana. Sisi wenzenu enzi hizo hatukuwa na mambo kama haya. Unaguna nini sasa hapo? Unafikiri na kuongopea?
Sijakuona.
Uamini ha?
Hamna.
Huo ndio uhalisia nakupa. Sasa mnakurupuka tu, hamueleweki. Hivi mapenzi kweli anaweza kumfanya mtu akaa chizi kama vile kweli?
Hamna.
It's another case.
Shoga yangu, kuna tatizo, na tusipokuwa makini hata watoto zetu tutakuja kuwazaa watakuwa vilema.
Ni Shadia, kwani unasema hivyo?
Jana niliota tena, nilimuota huyo jirani yako hapo nyuma,
Nani?
Si huyo Naina?
Umemwota kivipi?
Nimemwota ananichoma kisu cha tumbo. Tena mbaya zaidi, kavalia nguo za kichawi.
Hiyo ni ndoto tu Shadia. Na sio kwamba siamini mambo ya kichawi, kwa sababu mimi siku moja nilikuwa natembea, ghafla macho yangu yakapoteza nguvu ya kuona, lakini kuna mtoto mdogo ndo alinisaidia. Yaani naamini kabisa uchawi upo, lakini hawezi kuwa hivyo Naina.
Davina, mimi nikudanganya?
Ila nasikia wachawi katika hali ya kujificha huwa wanatumia sura za watu wengine na kuendelea kufanya ubaya wao kama kawaida. Kwa hiyo hata huyo Naina unayemzungumzia usikute kuna mtu kavaa sura yake tu. Lakini Shadia, serikali haijui mambo ya ushirikina. Tena hayo mambo usizungumze mbele za watu. Utafungwa Shadia. Utafungwa. Haya.
Hamna lolote.
Nimegutuka ukipenda, bora uishi kasanamu. Akwaheri mwana kwenda, umenishikisha adabu. Hata furaha sioni, umenishusha magogoni kivukoni. Homa ya mapenzi ya silani, kurudia kosa mie sizani.
Samahani shemeji. Mi mwenzio nishaanza kuchizika na sijui nafanyaje
Unajua nini? Kitu cha kwanza waungwana usalimiana asubuhi. Nafungua tu mlango unaanza ona chizika sijui nini. Haya, okay. Kwa sababu gani unachizika?
kwa sababu ya dada yako Switi. Nampenda sana.
Na ni kweli nikikutizama unaonekana kabisa umechizika. Na sio kuchizika tu. Tunakuelekea itakuwa zaidi ya hapo. Na unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Mimi nilikuwa nataka uongee naye ili aweze kunielewa. Yaani huwezi amini shemeji, moyo wangu unaumia sana kwa sababu yake.
Sawa. Ngoja nije hapo tuongee vizuri. Angalia mbele.
Eh?
Angalia mbele. Inuka juu.
Eh?
Inuka juu. Hivi unapoitizama hii sura hii, ulishawahi kuona eneo gani katika mtaa huu?
Hapana, sijawahi kukuona babangu.
Uje kuiona?
Hata siku moja sijawahi kukuona.
Sasa mimi hapa ndo kaka yake na Switi. Nina roho mbaya zaidi ya jamii. Kingine kama hujui, niko ndani ya system.
System.
Yes. Na ndio maana wasionekani kama mkojo wa mjusi. Kwa hiyo kuanzia hii leo unapoiona hii sura yangu popote, pita mbali.
Nanyamaza baba, nanyamaza. Nanyamaza bwana.
Naomba sasa, hebu jaribu kukatika kiuno nione.
Bwana vibaya hivyo ndugu yangu.
Katika kiuno.
Nakatika baba, nakatika.
Katika.
Nakatika.
Namna hiyo. Huku unageuka.
Eh?
Huku unageuka.
Nigeuke.
Yes.
Nageuka.
Geuka angalia, geuka.
Nageuka baba.
Ah, geuka.
Namaliza mara ya mwisho mbele hapa.
Ah, geuka, geuka. Haya, geuka.
Yope hii jamani. Baba.
Sasa nisikilize. Naomba unavyotembea usiangalie nyuma. Natembea kama mwanajeshi.
Kama mwanajeshi
Unaelewa?
au nikulo?
Unataka uklo eh?
Nikulo.
Aya, klo.
Nikulo baba.
Klo. Klo.
Nikulo.
Ah, klo.
Asante ndugu yangu.
Ah, twende.
Wewe mkarimu sana ndugu yangu.
Aya, klo. Huyu mtu nitakuja kumuua siku nyingine.
Baba, karibu.
Asante.
Ngoja basi nikakuchukulia kiti.
Asante binti yangu, lakini hapa hapo nitakaa hapo, inatosha. Nitakaa hapo hapo.
Haya, karibu baba. Karibu.
Haina shida, asante.
Karibu sana mzee Kilua, ila kwa bahati mbaya shangazi ametoka.
Mimi sina shida ya shangazi yako. Huu mguu ni wa kwako.
Mimi
Naam. Naina, kabla ya yote, kwanza nakuomba unisamehe sana.
nikusamehe? Mbona mimi na hatujawahi kukoseana? Au mimi sikumbuki?
Baba yako na mama yako tangu wapoteze maisha ni miaka mingapi sasa?
13.
Sasa pindi wazazi wako walipopoteza maisha waliacha utajiri mkubwa sana. Na mimi nilitumia nguvu kubwa sana kuulinda huo utajiri.
Utajiri? Utajiri gani huo? Na unapatikana wapi?
Acha haraka. Kwanza niambie, uko tayari kuupokea huo utajiri wako? Maana nilipambana sana kuhakikisha zile mali zinafika mikononi mwako.
Basi naomba nipeleke kwenye hizo mali.
Kwa bahati mbaya, zile mali hazipo huku. Zipo kwenye ulimwengu wa giza. Kwa sababu baba yako na mama yako walikuwa ni wachawi. Na huko kwenye ulimwengu wa nuru hawajaacha chochote. Lakini kule walikuwa ni matajiri wakubwa sana. Mimi cha mtoto
Walikuwa ni wachawi?
kabisa. Na wewe pia ni mchawi. Na tumekutumia sana kwenye kazi zetu.
Mimi sijawahi kuwa mchawi hata siku moja.
Wewe hujijui. Hapo ulipo una chale 99. Ibaki chale hii moja tu ili uwe mchawi kamili.
Kuna muda huwa naota ndoto mbaya sana tena za ajabu.
Ni sisi hao.
Huo utajiri uliopo huko ni nini na nini?
Utajiri uliokuwepo huko ni majumba, mashamba na hata magari yapo.
Nipo tayari, hata leo twende.
Asawa, lakini tutaenda kesho. Na leo usiku nitakuja kukuchanja chale ya mwisho.
Naomba utusamehe NAUTHALI, hakika unapitia maumivu makali sana.
Naomba nione sura yako.